Waswahili tujumuike pamoja hapa, kuna habari moto moto imeweza kutufikia mchana huu wa leo bwana. Hii hapa ni kubwa zaidi kuhusiana na Hamisa Mobetto ambaye kama wote tunafahamu, siku mbili mfululizo sasa amekuwa akiposti kuhusiana na ile safari yake ya kumfata mwenza wake. Tunamzungumzia Aziz Ki ambaye amepata usajili bwana nchini Morocco, ameweza kusajiliwa na timu ya Wydad. Sasa kubwa zaidi bwana ni hizi picha ambazo Hamisa Mobetto ameweza kushare nasi kupitia ukurasa wake wa Instagram, picha ambazo zinamuonyesha akiwa na mume wake kipenzi Aziz Ki, huku wakiwa kwenye meza moja hivi kidesign kama vile wanaangusha mkataba hivi. Hizi picha bwana zimeweza kuzua mjadala mkubwa sana kupitia mitandao ya kijamii, kwa sababu tunafahamu wote kwamba maeneo kama haya si kirahisi rahisi kila mtu anaweza akafika pale ambapo wawili ama pande mbili zinaweza zikaingia mkataba. Sasa watu wamekuwa wakijiuliza Hamisa kwa Aziz Ki ni nani? Nitarejesha nyuma kidogo kwenye barozi zote ambazo Aziz Ki alikuwa akizitoa hapa nchini Tanzania. Tunafahamu Aziz Ki aliweza kupata ubalozi akiwa CRDB. Na pia Hamisa Mobetto tulimuona akiwa naye wakati anapokea huo ubalozi. Sasa leo Aziz Ki ameenda Wydad, lakini pia tunamuona Hamisa Mobetto naye yuko nyuma. Ni mke tu ama kuna lingine ambalo linaendelea? Basi watu wengi wameweza kugesi ama wameweza kukadiria huenda Hamisa Mobetto akawa ndio meneja wake kwa sasa Aziz Ki. Kwani Waswahili wenzangu, kuna shido? Hakuna shida. Kama ninavyofahamu bwana, mama ni meneja mzuri sana na sisi tunaamini katika hilo. Basi kwa namna moja ama namna nyingine ninakujuza hili hapa ili ambapo tunaona leo picha hizi zikionyesha Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto wakiwa wanaangusha saini hapo kwenye huo mkataba. Bila shaka hii sasa ni rasmi, Yanga bye bye. Na Yanga tukumbuke, mapema jana waliweza kutoa mkono wa kwaheri kwa Aziz Ki kupitia peji yao ya Instagram. So far kwamba Hamisa Mobetto anazidi kuendelea kutrend kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa mume wake. Kumbuka Aziz Ki alikuwa ni mchezaji wa Yanga, lakini kwa sasa anaenda kukiwasha huko Wydad. Hivyo tutarajie bwana mama yetu ama dada yetu Hamisa Mobetto itakuwa mguu nje mguu ndani. Bila shaka hata Aziz Ki hatuweza kuvumilia kumuona mke wake yuko mbali. Na pia jana Hamisa Mobetto aliweza kuposti picha akiwa katika ubalozi wa Morocco nchini Tanzania. Tukumbuke kwamba sasa kwa vyovyote vile Hamisa Mobetto itabidi awe anapiga safari nyingi sana. Bila shaka atakuwa alienda kufuatilia masuala ya visa, ili kuwezekana basi awe anaingia kule nchini Morocco bila kikomo chochote. Mengi sana yamejiri kupitia mitandao ya kijamii. Tumeona Hamisa pia jana aliweza kuwa karibu sana na familia. Picha ambazo aliweza kushare jana zilimuonyesha yuko karibu sana na familia ya Aziz Ki, yani mamake Aziz Ki, na wameenjoy kwa kiasi chake huko nchini Ivory Coast, na ambapo Aziz Ki alikuwa kwenye muda wa mapumziko. So far nadhani amerudi tena nchini Morocco ili kuendelea kukiwasha. Ninaendelea kujuza haya yote yanayojiri kupitia mitandao ya kijamii. Hii hapa ni AfroMedia. Waswahili wenzetu, kaa nasi ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu. Usisahau subscribe, kulike na kucomment hapo chini hiki ambacho kinaendelea. Hamisa Mobetto kwa Aziz Ki ni nani? Ni mke au ni meneja au vyote viwili? Kama nafahamu mke basi ni mke, tunafahamu wote, lakini hii nafasi ya meneja haijawa rasmi. Lakini mpaka anaingia anagonga hodi malango ya kutia mikataba, ya kusaini mikataba, bila shaka atakuwa ni meneja wake kwa sasa. Hii hapa ni AfroMedia, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.